Refa aliyekataa bao la Dar es Salaam Afrika likifungwa na Aziz Ki katika kunako klabu bingwa barani Afrika wakati akicheza mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns pale nchini Afrika ya Kusini, amepewa shavu na shirikisho la soka barani Afrika. Taarifa hii iko kama ifuatavyo. Shirikisho la soka la kimataifa FIFA limemteua mwamuzi Dalilah Dahane aliyechezesha mchezo kati ya Dar es Salaam Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns kuchezesha mchezo ya soka mashindano ya Olimpiki itakayofanyika Ufaransa kuanzia Julai 26 hadi Agosti 11 mwaka huu. Dahane mwenye umri wa miaka 32 ambaye alisimamia mchezo huo ulioshuhudia Yanga ikitolewa kwenye hatua za robo fainali kwa jumla ya penalti 3-2 ni miongoni mwa waamuzi 12 kutoka Afrika ambao wamepata fursa hiyo, huku kiujumla wakiteuliwa marefa 89 kutoka nchi tofauti duniani. Katika mchezo huo uliopigwa Aprili 5, 2024, Dahane alizuia gumzo baada ya kukataa bao la kufungwa la Yanga kupitia kwa Stephane Aziz Ki ambalo kwa mujibu wa baadhi ya picha za video na za mnato mpira ulivuka wote mstari wa goli, ingawa kwa uamuzi wa refa haukuwa wote. Kwa hivyo refa huyu ambaye alikuwa akisimamia mchezo huo ameweza kuchaguliwa na shirikisho la soka barani Afrika FIFA. Kwa sasa Dar es Salaam Afrika aliandika barua kuhusiana na tukio hilo, lakini bado shirikisho la soka barani Afrika hajaeleza wazi wala hajajibu barua ya Dar es Salaam Afrika. Tusubiri kuona nini kitajiri. Hii ni Real Media, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, lakini pia usisahau kushare video hizi. Hatuna cha ziada, tukutane katika taarifa zingine. Bye bye.